Siku zote unaambiwa ili kupata mambo mazuri lazima utumie pesa. Tumia pesa ili kutengeneza pesa. Paka mtu ameamua kuwekeza pesa ndani ya klabu fulani, basi kuna ambacho anakipata. Lakini kwa upande wa mwekezaji wa Simba Mo Dewji, anakuambia mapenzi yake na Simba, yeye hata asipopata kitu ni freshi tu. Sasa kuna kitu ambacho ameweza kukifanya. Ni kitu gani? Ungana na mimi Rehema Kavishe, Sports Lady, binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV, ambapo nimekuletea taarifa hii. Unaambiwa kwamba bilionea Mohamed Dewji ametoa fungu la usajili ndani ya klabu ya Simba na amewaambia viongozi wa timu hiyo wahakikishe kwamba wachezaji wote muhimu wanaohitajika wanapatikana. Hii inaweza ikawa ni habari njema sana kwako wewe shabiki wa Simba, mdau wa soka ambaye unanisikia sasa hivi na kunitizama. Nikwambie tu hii itakuwa ni habari njema. Tayari fungu limewekwa. Hakikisha kwamba unapata wachezaji ambao wanahitajika. Kwa hivyo haya mambo ni mazuri kwa kweli, na hivi tunaambiwa kwamba wanatakiwa wasajili chap chapu kwa kuwa mpaka kufikia Julai 30 majina yote yanatakiwa yao ya wachezaji ambao watatumika kimataifa yanatakiwa yao yamewasili ndani ya klabu ya I mean yao yamesajili yamewasili kule kafu. Kwa hivyo lazima wafanye chap chap ndani ya huu mwezi basi. Bana, mambo ni mazuri kweli kweli. Ndani ya mwezi ambao pia unakuja mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hivyo sasa hivi Simba ni wa moto, wanajitahidi kufanya haraka haraka ili kufikia Julai 30 kufikia hapo basi wawe tayari wamekwisha kufikisha majina yote ndani ya CAF Champions, ambapo bila kufanya hivyo watakuwa wamejiondoa kunako michuano, lakini tunaamini kwamba watafanikisha hilo. Bana, ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea kuhusiana na Mo Dewji ndani ya Simba Sports Club. Nikawa na sio vibaya wala sio kesi kama nitakusogezea. Endelea kukaa na sisi, salia hapo hapo. Habari bado ni nyingi, tunaendelea kukusogezea hapa hapa, ni za uhakika na za kuaminika. Guess what? Guess who? It's your girl Ray Kavishe all the way from Dream Online TV. Cha msingi tu endelea kutufuatilia.